Maafa na kuwapokonya pikipiki wanabodaboda hao. Kulingana na wakazi katika maeneo haya, visa hivyo hutokea mwendo wa jioni, huku muungano wao ukielezea hofu walionayo, kwani sasa wanalazimika kufunga kazi zao mapema. Kamishna wa kaunti ya Vihiga Felix Watakila aidha amesema kwamba wamewahamisha maafisa wa polisi 20 ambao wanakisiwa kushirikiana na wahalifu, kwani tangu mwezi Disemba hadi sasa watu 13 wamepoteza maisha.
Dina Aono mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mkazi wa kijiji hiki cha Ebolonga eneo hili la Luanda kaunti ya Vihiga analitazama kaburi la mumewe kwa masikitiko makubwa, huku akiwa amebeba picha yake, kwani ndiyo kumbukumbu ya pekee aliyosalia nayo.
Naela Ong'ondo.
Dina anasema tarehe 14 mwezi Disemba inasalia siku ya giza zaidi maisha mwake, kwani ndiyo siku ambayo mumewe alikumbana na mkono katili wa mauti mikononi mwa genge la wezi.
Nilikuwa naye mwendo wa saa 1. Kabla hata tufike saa 2 ndio nikapata habari ati mume wangu amekufa. Nilihuzunika sana, bado niko na huzuni. Siwezi jua ni nini kwa sababu nilipata kama kichwa yote imebondwa na mwili ingine yote iko sawa.
Kulingana naye, mumewe kama kawaida alikuwa ashawaletea pesa cha kununua chakula cha mchana na cha jioni. Muda mchache baadaye, hata hivyo, akapata ripoti kuwa mhudumu wa bodaboda asiyejulikana alikuwa kauawa. Hakujua ni mumewe.
Hata mimi nikikaa hapa naona hata maisha yangu iko kwa hatari. Kwa sababu sijui ni nani, sijui ni nani, lakini iko kwa hatari. Kwa sababu naweza ongea na pengine naongea na kwa mtu mwenye anapita. Sijui atanifanyia nini.
Mita chache kutoka hapa tunafika nyumbani kwa Benson Maina, mzee mwenye umri wa miaka 80. Yeye wanawe wote waliaga, na sasa mjukuu wake wa kipekee aliyekuwa mhudumu wa bodaboda alijipata mikononi mwa wahuni hawa. Hakusazwa. Mzee mwenyewe kutokana na msongo wa mawazo kujieleza ni vigumu.
Kwani vijana wote wanawawa? Tukaambiwa kijana amewawa, lakini sio kwa makosa, amewawa tu, na ni kama amewawa kwa majambazi.
Mtu akatuambia tuende tuangalie Mruhoro, Ben amefanya nini? Watu wameuawa Mruhoro huko, watu wa bodaboda. Tuende tuangalie kama mmoja wetu wako. Sasa tulienda tukapata wetu wako, walikuwa watatu, tukapata Ben ako kwa hiyo kampuni ya mwenye aliuawa.
Mauti yenye mfanano huo huo aidha yalibisha kwa Bili Imende. Imende haamini ni vipi mkwe wake aliyekuwa yatima alipoteza maisha yake.
Tukapata habari asubuhi kwamba kuna watu wameuawa kule Luanda. Tulipoenda kutazama ule mwili, kulikuwa wameuawa watu watatu. Mmojawapo alikuwa ni Kennedy, na tuliweza kuchukua mwili hadi kule Coptic na tuliweza kuzika ule mwili baadaye.
Kulingana nao wote, mauaji haya yanaonekana kuendelezwa na genge lisilojulikana, kwani waathiriwa hupoteza maisha huku pikipiki zao zikiibiwa zisipatikane katu, huku wingu la hofu likitanda, wana bodaboda wakilazimika kufunga kazi zao mapema wasije wakajipata mtegoni.
Saa hizi bodaboda tumekuwa na wasiwasi, ikifika saa 2 ya jioni kila mtu amerudi nyumbani, sababu tunahofia usalama wa maisha yetu. Kwa hivyo tunaomba kama hawa vijana ambao walifanya haya mambo wanaweza patikana na washikwe, itakuwa nafuu zaidi kwa ajili ya kuendeleza kazi yetu vile inapaswa.
Kwa minong'ono hapa, wakazi na wanabodaboda wanadai kunao maafisa wa polisi wanaoshirikiana na wagemaji, mmoja wao wanayemtaja kama Mama Faya na aliyetoweka.
6 days.
Kamishna wa kaunti ya Vihiga Felix Watakila akithibitisha madai hayo, aidha amekiri watu 13 wameaga dunia kati ya Disemba mwaka jana na Februari mwaka huu.
Imebainisha kwamba kuna wenzetu askari officer, police officers wanashirikiana na wahalifu kutekeleza uhalifu katika kaunti ya Vihiga, na wahalifu katika kaunti wamepewa uhamisho, hasa station ya Luanda, karibu ofisa 20 wamepewa transfer.
Aidha, washukiwa kadhaa wametiwa mbaroni kuhusu visa vya uhalifu eneo hili. Alan Ochanda, KTN News.